Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya wakati mzuri. Asante kwa neema yako na baraka zako, e Bwana. Tuko tayari kusikia kutoka kwako. Neno lako, e Bwana, limebeba makusudi yako, Mfalme wa Falme. Tunaomba saa hii yale makusudi yaliyobebwa na neno lako Bwana ukayaweke wazi kwenye maisha yetu. Tunaomba neno lako likabadilishe namna tunavyofikiri. Neno lako likabadilishe namna tunavyotafsiri mambo. Neno lako likabadilishe namna tunavyoyaona mambo na kuyawaza. Neno lako, e Bwana, likatufinyange. Mungu wetu na Baba yetu, ondoa kiburi chetu, ondoa majivuno yetu, ondoa maovu yetu, e Bwana. Neno lako likatutakase na kutuweka huru, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Nasema msaada wetu ni katika jina la Bwana. Amen. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii ya siku ya leo. Kumbuka mahubiri yetu huwa tunayaweka kule katika YouTube. Kwa hiyo ukiona hapa hujatosheka vizuri, kuna mambo yamekupita, unaweza ukachungulia kule kwenye YouTube ukasikiliza tena na tena. La, unaweza ukamwambia rafiki yako, ndugu yako kwamba leo Mungu amezungumza na mimi. Unaweza ukapata kwenye YouTube channel yetu. Akiandika tu jina la mchungaji wako Peter Undole, ataona mafundisho yetu yote kule kwenye YouTube. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa ujumbe ambao Mungu amenipa asubuhi ya leo umebebwa na kichwa kinachosema imarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka. Imarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka. Imarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka. Na vifungu vya maneno ambavyo tutakuwa tunasimamia vinatoka kwenye ile Malaki sura ya 3 mstari ule wa 7 mpaka wa 12. Leo Mungu akupe kujifunza kwenye maandiko haya kama vile hujawahi kusikia haya maandiko kabisa. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12, Biblia inasema namna hii: Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha, au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe sana.
Naomba uzingatie haya maneno katika kila anaposema, alafu anasema asema Bwana wa majeshi. Anaongea anasema asema Bwana wa majeshi. Maana yake anaweka msisitizo kwamba mimi Mungu ndiyo naongea katika jambo hili, Bwana wa majeshi. Sasa nimesema ujumbe wetu unabebwa na maneno yanayosema imarisha mahusiano yako na Mungu kwa njia ya zaka. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, zaka ni kitu gani? Labda nianze hapo. Zaka ni nini? Kuna watu wanaofikiri kwamba zaka ni ahadi. Ameweka ahadi kule kanisani kwamba mimi kila mwezi au kwa mwaka nitamtolea Mungu, anasema hii ndiyo zaka. Hapana, hiyo sio zaka. Hiyo ni ahadi yako kwa Bwana. Shukrani sio zaka. Shukrani ni shukrani. Malimbuko sio zaka. Malimbuko ni malimbuko. Malimbuko ni mazao ya kwanza, sio zaka. Zaka ni 10% ya mapato au ya kile unachokipata, 10%. Umepewa vitu 10, 9 ni vya kwako, lakini kile cha 10 ni cha Bwana. Hiyo ni zaka. Bwana asifiwe sana. Umepewa vitu 10, hiyo kimoja sio cha kwako, ni cha nani? Ni cha Bwana. Wewe vya kwako ni vile 9. Sasa mahusiano ni kitu muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Mahusiano ni muhimu sana katika maisha ya kila mmoja wetu. Hakuna mtu anayeweza kufanikiwa katika maisha haya kama hana uhusiano mzuri na watu wengine. Huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa na furaha, huwezi kupiga hatua, huwezi kuendelea kama huna mahusiano na watu wengine. Awe ni jirani yako, awe ni rafiki yako, awe ni mchungaji wako, awe ni nani, ndugu yako. Yani mahusiano mazuri ndiyo huwa yanatufungulia njia ya mafanikio. Yanatupa njia ya mafanikio. Hakuna ndoa yoyote inayoweza kustawi au kufanikiwa kama wanandoa hawataweka juhudi za msingi katika kufanya mahusiano yao yaimarike. Hiyo ndoa hawataweza kupiga hatua. Baba ataenda kushoto, mama ataenda kulia, hawawezi kufanikiwa kwa sababu hawaja capitalize kuimarisha uhusiano wao. Kama mtu anajali, anaheshimu ndoa yake au familia yake, kitu cha kwanza na cha muhimu atakachokuwa nacho makini siku zote ni kutunza uhusiano wake na mwenzi wake kwamba usiharibike. Na ndio maana kama mtu anaheshimu mahusiano yake na Mungu, atajitahidi sana kwamba uhusiano wake na Mungu usivurugike, kwa sababu anajua Mungu ndiyo mafanikio yangu. Uhusiano wangu mzuri na Mungu ndio unaotengeneza safari yangu ya mafanikio. Kwa hiyo atajitahidi kutokuvuruga uhusiano wake na Mungu. Na kama unabisha, angalia Adamu na Hawa walivyokuwa kwenye uhusiano mzuri na Mungu, walikuwa wana prosper, walikuwa wanafanikiwa, walikuwa wana amani, walikuwa wana furaha, walikuwa wana ushindi, walikuwa wako kwenye mazingira ya kufanikiwa. Lakini the moment waliporuhusu mahusiano yao na Mungu yatetereke, ikaingia hofu ndani yao, kukaingia ukame ndani yao, kukaingia hali ya kutokufanikiwa, wakakaa wapweke wapweke. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa makini kuimarisha uhusiano wao na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Sasa moja kati ya mambo yanayovuruga uhusiano wa Mungu na watu wake ni kuto kushika au kuto kusikia maagizo yake, kuyapuuzia maagizo ya Mungu, kuto kuyashika maagizo ya Mungu, na hasa maagizo kwa habari ya utoaji. Kwa habari ya utoaji, especially 10% au fungu la 10. Na ndio maana anasema mstari wa 7, Mungu anasema hivi, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha, mkayadharau, mkayapuuzia maagizo yangu, wala hamkuyashika. Maana yake mahusiano yameingia dosari kati yao na Mungu. Na anasema kuharibika kwa mahusiano ya mimi na ninyi hakujaanza leo. Anasema tokea enzi ya baba zenu. Anaonyesha tatizo lilipoanzia, kwamba hamtoi fungu la kumi. Hilo tatizo sio kwamba limeanza leo, tangu enzi ya baba zenu. Maanake Mungu alikuwa anaona tu, anaona, anavumilia, lakini sasa akaamua kusema hili tatizo sio kwamba mmeanza nao leo, tangu enzi ya baba zenu mligeuka upande, mkaacha maagizo yangu, mkadharau maagizo yangu, hamkuyashika maagizo yangu, hamkutaka kunitolea mimi fungu la kumi. Sasa unajua anachosema hapa ni kwamba hawa watoto au hiki kizazi kilikosa msingi mzuri, kilikosa msingi mzuri wa kumtolea Bwana fungu la kumi. Hawakufundishwa na baba zao. Kwa hiyo na wao wakaendelea hivyo hivyo. Ndio maana niko makini sana kwenye haya mambo. Hata nilikuwa namwambia juzi mtoto wangu wakati nakwenda shuleni, nikamwambia nakupa pocket money, kitu cha kwanza ni 10%. Haijalishi unaiona kwako ni ndogo, unaiona ni nyingi, unaiona unaje, yani cha kwanza ni kuweka cha Mungu pembeni, alafu baadaye ndio ushughulike na mambo yako. Kwa sababu nataka kuondokana na hii hali ambayo Mungu anawaambia toka enzi ya baba zenu, mmeacha sheria yangu mkageuka upande. Maana yake baba zenu hawakuwafundisha mambo haya, baba zenu hawakuwekea msingi kwenye mambo haya. Matokeo yake na ninyi mnaendelea hivyo hivyo. Ninataka kuvunja hiyo hali kwenye maisha yangu na watoto wangu. Na juzi tu, sio siku nyingi, nilikuwa namwambia Beauty kila siku akiamka asubuhi, baba hela ya shule. Siku nyingine naambia nenda zako wewe. Siku nyingine nampa 1000. Nikamwambia sasa 1000 moja hizi zikifika 10, ile ya siku ya 10 nenda kakae na njaa huko shuleni. Yani sio anakaa na njaa, wanakula shuleni, lakini ile ni ya mambo madogo madogo. Kama hiyo ujitese, ujinyime, ujue hii ya siku ya 10 ni ya Mungu, sio ya kwako. Nataka nini? Namjengea msingi ili akishindwa huko anakokwenda ukubwani asiseme baba hakunifundisha. Mimi nimemwekea msingi. Asiseme sikufundishwa. Hapa Mungu anawaambia tokea enzi ya baba zenu. Kwa hiyo kuna watu leo hii wako ndani ya kanisa, wanaweza wakafanya mambo mengine yote, lakini sio fungu la kumi. Na ukiangalia sio wao, kwa toka enzi ya baba zao hawakufundishwa vitu hivi na baba zao. Kwa hiyo na wao wanachukulia poa, mahusiano yao na Mungu yanavurugika, lakini hawaoni. Ndio maana mama Msamaria alipokutana na Yesu, ile Yohana sura ya 4 mstari wa 20, mama wamezungumza zungumza pale, alafu mama Msamaria akamwambia Yesu, baba zetu waliabudu katika mlima huu, lakini ninyi mnasema sijui ibada ni huko Yerusalemu. Kwa nini alikuwa anasema baba zetu? Manake aliwekewa msingi na baba zake kwamba hapa ndipo tunapomwabudu Mungu. Kwa hiyo alishika. Hata Yesu wakati japo alishika mapokeo ambayo sio sahihi, kwa sababu baba zake walimfundisha kuabudu kwenye mlima ule. Yesu anakuja anapangua yale mambo waliyofundishwa na baba zake kwa sababu hayakuwa sahihi. Anawaambia ibada sasa hivi haitafanyika huko Yerusalemu wala sijui kwenye mlima gani, ibada itafanyika ndani ya Roho. Lakini ninachotaka kukuonyesha ni msingi kwamba huyu mama alishika msingi wa baba zake, kwamba baba zetu walitufundisha hapa ndipo tunapoabudia. Wewe unakujaje leo kutuambia hivyo? Ndio maana nataka kukwambia uwe leo una mtoto au uwe utampata sijui mwaka ujao au utampata miaka 10 ijayo, swala la wazazi kuweka msingi kwa watoto ni la muhimu sana, ni la muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu hana namna nyingine zaidi ya kutoa nafasi ya kuimarisha mahusiano yaliyovurugika kati yake yeye na watu wake. Siku zote Mungu ni Mungu wa second chance. Unavuruga, anakupa second chance, ushindwe wewe mwenyewe.
Unafanya, anakupa second chance. Kwa hiyo anatafuta namna ya kurekebisha hii hali iliyokuwa imetokea kati yeye na watu wake. Ndio maana mstari wa 7b anasema nirudieni mimi. Maana yake tayari mmesha kwenda mbali sana kwa kuto kuyashika maagizo yangu. Mmeenda mbali sana, mmefanya mnavyotaka. Kwa hiyo nirudieni mimi, maana yake rekebisheni matendo yenu, rekebisheni mambo yenu, mahusiano yetu. Alafu anasema na mimi nitawarudia ninyi. Maana yake nini? Maana yake ili muupate uwepo wangu, mimi niwakaribie, lazima ninyi mnirudie mimi Mungu. Lazima sisi tumrudie Mungu ili yeye aturudie sisi. Kama hatutaki kurekebisha, maana yake hatutaupata uwepo wa Mungu. Tunaweza tukaja kanisani, tunaweza tukafanya matendo yote ya kidini, lakini tusiwe na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo nasema nirudieni mimi na mimi nitawarudia ninyi. Imarisheni mahusiano yenu na mimi ili mpate uwepo wangu, na kwa njia hiyo mtafanikiwa. Lakini mstari ule ule wa 7 anasema lakini mwasema turudi kwa namna gani? Hawa watu wanauliza. Maanake Mungu anawaambia nirudieni mimi, lakini bado akili zao hazijang'amua. Anaambia tukurudie kwa namna gani? Wanauliza turudie kwa namna gani? Turudi kwa namna gani? Kwa maneno mengine wanasema hivi, kwani Mungu tumekosea wapi? Kwani tumeharibu kitu gani? Hawaoni kosa lao, hawafahamu kosa lao, kwa sababu kama kusali wanasali, kama zaka sijui ni sadaka wanatoa, kama sijui kuimba wanaimba. Wanasema tukurudie kwa njia gani? Hawaoni. Na ndugu zangu, nataka kusema hivi, kama kuna shida kubwa kwenye mahusiano yoyote yale, ni pale ambapo mtu haoni alichokosea. Yaani amekukosea, everybody sees, kila mtu anaona, lakini anakwambia mimi sioni, mimi naona sawa. Mimi naona sawa. Ni tatizo. Huwa mara nyingine tukipishana na mke wangu, huwa sianzi tu kusema sema, naenda kwanza, naenda kwa Mungu, naambia Mungu, mpe kwanza huyu mama kuelewa, nitakapoongea naye aone, aelewe kile alichonikosea. Asipoona, asipoelewa, hata nikimwambia tutavurugana tu, kwa sababu bado hajaona, bado hajaelewa. Kwa hiyo kabla sijapeleka message, kwanza mimi naanza kulia na Mungu. Mungu shughulika na ufahamu wake. Inawezekana yeye anaona sawa, na ndio maana Biblia inasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa sawa, lakini mwisho wake kumbe hiyo njia ni mautini. Kwa hiyo mimi huwa nalia na Mungu kwamba Mungu, zungumza na mke wangu, fungua ufahamu wake, aone kwamba alichonitendea kimeniumiza, aone kwamba alichonitendea sicho. Natumia muda wa kutosha mbele za Bwana. Alafu nikimfuata nikimwambia hivi, mama, hapa ilikuwaje? Unajua hakuna maswali. Anasema mzee, naomba tu nisamehe. Hapa kwa kweli niligafilika, nilikujibu vibaya au nilisema nini? Yapo mambo haya kwenye mahusiano. Naomba tu mume wangu nisamehe. Kwa nini? Kwa sababu saa hiyo ufahamu wake umeshafunguka, Mungu ameshamkamata, anajua kabisa nimemtendea mume wangu ndivyo sivyo, nimemtendea mchungaji wangu ndivyo sivyo, nimemtendea rafiki yangu ndivyo sivyo. Lakini kama hutaona, utakaa na utahalalisha lile jambo baya uliomfanyia mwenzako. Na kwa sababu hiyo mahusiano hayawezi kuendelea. Ndio maana hawa watu pamoja na kwamba Mungu anawaambia nirudieni, wanajiuliza tukurudie kwa namna gani? Kwani tumefanya nini? Tumefanya kitu gani? Yaani kama uelewi umemkosea mtu alafu huelewi, unaona ni sawa. Yaani hapo kuna mtanziko mkubwa, huwezi ukasonga mbele. Ndio maana kuna somo tulijifunzaga hapa, nasema e Bwana, nipe kuyajua maovu yangu, nipe kuijua dhambi yangu. Unakumbuka ile shule? Wewe pitia notes zako. Daudi alizini na mke wa mtu, akaenda akamuua mume wake, lakini bado alikuwa hajazinduka kwamba alichofanya ni kibaya.
Mpaka anakuja nabii anamtolea kitendawili, anamwambia bwana, kitendawili tega. Palikuwa na mtu sijui alikuwa na tajiri na ng'ombe na nini na nini, mwingine alikuwa na kondoo kake tu. Yule tajiri walipokuja wageni, akaamua akawaacha ng'ombe wake na kondoo, akaenda kuchukua kondoo wa yule maskini akachinjia wageni wake. Mtu wa namna hiyo afanywe nini? Mfalme akasema hey, huyo ni wa kuchinja kabisa na kuua na kutupa huko, hafai, kwa sababu alikuwa bado hajajua uovu wake. Adui alikuwa amefunga fahamu zake, anaona ni sawa. Ndipo nabii akamwambia mtu huyo ni wewe. Ndipo fahamu zake zikafunguka, akasema oh my God, nimekosa, nimekosa, nihurumie, nimetenda dhambi, nihurumie. Siku zote aliona ni sawa. Siku zote aliona ni hivyo tu ni sawa, kwa sababu yeye ana nguvu, yeye ni mfalme, aliona ni hivyo. Lakini Mungu alipompa kuyajua maovu yake na dhambi yake, I'm telling you, hakubishana na mtu yoyote, hakupingana na mtu yoyote. Alilala mbele za Bwana akamwambia, nihurumie mimi maskini mwenye dhambi, nimekukosea Mungu wangu. Sasa Mungu anaendelea mstari wa 8, anaanza kuwafungua fahamu zao. Anawaambia, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Alafu anawaambia ninyi mmeniibia mimi. Sasa unaweza ukasema mchungaji, kuiba maana yake nini? Kuiba maana yake ni kuchukua kitu kisicho chako bila idhini ya mwenye kitu hicho. Umeona Biblia ya mtu hapa kanisani ukasema, si hata hivyo sinaenda kusoma tu neno la Mungu, ukaichukua bila ridhaa ya mwenye Biblia, we ni mwizi. Kwa hiyo unapochukua pesa ya Mungu, amekupa vitu 10, ukachukua kile kimoja, wewe ni nani? Jamani, nipeni ushirikiano. Nasema hivi, Mungu amekupa vitu 10, akakuachia 9, wewe ukaamua na kuchukua kile cha 10, kimoja cha Mungu, wewe ni nani? Bado sijasikia vizuri. Nasema hivi, Mungu ameamua kukubariki, akakupa afya njema, akakupa kipato, akakwambia mwanangu tumia hivi 9, hiki cha 10 ni cha kwangu. Wewe ukaamua kutumia na kile cha 10, wewe ni nani? Sio mimi niliyosema, ni wewe mwenyewe pamoja na neno la Bwana. Wewe mwenyewe pamoja na nini? Na neno la Bwana, kwamba wewe ni nani? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Anasema wanafika mahali hao jamaa wanasema hivi, tumekuibia kwa namna gani? Yaani Mungu anawafunulia kwamba ninyi ni wezi, mmeniibia. Wanajiuliza tumekuibia kwa namna gani? Bado hawaelewi. Hawaelewi. Umejibu mtu vibaya, unasema kwani nimekosea wapi? Nimekosea. Yaani huoni? Wanamuuliza tumekuibia kwa namna gani Mungu, kwa namna gani? Maana kama kutoa tunatoa, namtolea Bwana kwa furaha. Ndugu aliyekupa wewe, ndugu Mungu, tumekuibia kwa namna gani? Lakini Mungu anaangalia kwenye kikaango pale, anajua nani mwizi, nani ambaye sio mwizi. Mimi mchungaji wenu siwezi kujua. Siwezi kujua. Hata mimi mwenyewe naweza kuniona kama mimi ni mwizi. Kwa sababu anatuangalia wote hapa, mimi pamoja na ninyi, wote tuko kwenye macho ya Bwana. Sio kwamba mimi nahubiri kwa hiyo mimi niko salama. Na mimi ni kama ninyi tu, kwamba na mimi yani ninahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kama Mkristo mwingine yoyote. Uchungaji ni cheo, lakini kwanza natakiwa kuishi maisha ya Ukristo kama mtu mwingine yoyote. Siwezi kwenda mbinguni kwa sababu ya uchungaji, ya cheo changu cha uchungaji. Nitakwenda mbinguni kwa sababu nayafanya mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Sasa Mungu anafungua fahamu zao, anawaambia mmeniibia zaka na dhabihu. Wizi wenu ni kwa sababu mmeniibia zaka na dhabihu. Maana yake nini? Maana yake nilipowapa vitu 10, mlichukua vyote 10, hamkurudisha hata kile kimoja kilichotakiwa kurudishwa. Maana yake ni nini?
Anaposema dhabihu, dhabihu ni sadaka ya kawaida. Maana yake Mungu amekupa uwezo wa kutoa shilingi 1000, wewe ukatoa shilingi 500. Wewe ni nani? Nataka sauti zenu. Mungu amekupa uwezo wa kutoa shilingi 10,000, wewe ukatoa 5,000. Wewe ni nani? Mungu amekupa uwezo wa kutoa shilingi 2,000, ukachakula chakula ukaangalia, wewe ukatoa 1,000. Wewe ni nani? Mungu amekupa uwezo wa kutoa 20,000, wewe ukatoa 10,000. Wewe ni nani? Kwa sababu unatakiwa utoe in proportion, kwa kadiri ya Mungu alivyokubariki, sio vile unavyotaka. Kuna wengine Mungu kawapa uwezo wa kutoa dhabihu. Dhabihu ni sadaka, shilingi 500. Akitoa 200, huyo ni mwizi. Kuna mwingine Mungu kampa uwezo wa kutoa 2,000, akitoa 1,000, huyo ni mwizi. Kwa sababu mimi sijui wewe ulivyobarikiwa, wala wewe hujui mimi Mungu alivyonibariki, lakini Mungu anajua kwamba huyu uwezo wake niliompa sio 1,000, huyu sio 1,000 kabisa, sio 1,000 kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa mimi sitaki kuwakagua, lakini unaweza ukapiga tu mahesabu ya haraka haraka. Sitaki kuwakagua, lakini unaweza ukapiga tu mahesabu ya haraka haraka. Nataka niwapigie mahesabu. Ni huwa nawaambiaga tu kwa urahisi. Nikija nyumbani kwako Stella leo, nakwambia Stella nakuja kukutembelea nyumbani kwako. Utanipa soda ya kwanza, si ndio? Nikikwambia Stella kiu haijaisha kiu, sema baba mchungaji na kuongezea, utaleta ya pili. Nikisema kiu haijaisha, utanipa, nitakunywa hata 4. Huyo ni nani? Mchungaji. Nikihitaji kwenda kutengeneza mambo yetu yale, si mnayafahamu, kutengeneza mambo yetu yale. Kina mama sio kina baba, kutengeneza mambo yetu. Nataka kutengeneza. Unaweza ukatumia gharama yoyote. Lakini hayupo mtu anayefikiri kuanzia mwanzo wa wiki kwamba Mungu wangu Jumapili na kwenda kukutolea nini. Mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu anatafakari kuanzia Jumatatu kwamba Jumapili Mungu na kwenda kukutolea kitu gani. Haanzi Jumamosi, anaanza tangu Jumatatu. Kwa hiyo Mungu anasema mmeniibia zaka na dhabihu, zaka na sadaka. Ndio maana hata mimi kuna kiwango siwezi kutoa kwa sababu yani kiko chini, yani siwezi kutoa kwa sababu nitajishusha vile Mungu alivyonibariki, nitajishusha. Siwezi kutoa huko. Yaani kuna kiwango mwenyewe najua kabisa kwamba hapa nikitoa hapa sadaka hapa, yani hapa nitakuwa nimemtendea Mungu haki kwa jinsi ambavyo amenibariki. Sasa mstari wa 9 anasema hivi: ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Baada ya huo wizi, kinachofuata ni laana. Mahusiano yoyote yanapovurugika huleta laana. Laana maana yake nini? Laana ni hasira inayompata mtu baada ya makosa yaliyofanyika, au laana ni matokeo mabaya, mambo mabaya yanayoambatana na kosa alilolifanya mtu. Nimesema hiyo. Laana ni nini? Laana ni hasira inayompata mtu baada ya makosa, au ni matokeo mabaya ya mambo mabaya, matokeo mabaya, mambo mabaya yanayoambatana na kosa alilofanya mtu. Umeanza na mke wako tangu ujana, mmekaa hivyo, mmepambana, alafu mmefanikiwa, unakuja unampiga teke mkeo, unaanza mambo mengine. Yule mwanamke atalia, atasikitika, atafanya nini?
Baadaye